أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، المطلع على النيات والعليم بالخفيات، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله السابق بالخيرات، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان في سائر الحالات. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na mtume wetu Bwana Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa tumekutana tena kwenye juma lingine baada ya kuzungumzia maudhui yanayohusu amaniyatul mauta sehemu ya mwanzo. Tuliweza kuzungumza kuhusu matamanio ya waliokufa ama waliofariki sehemu ya mwanzo, ambapo tulizungumzia amaniyatu salihin, matamanio ya watu wema waliotangulia, tukaweza kueleza hali zao. Na leo hii insha Allah Mwenyezi Mungu akitupa nguvu na kutuwezesha, tutazungumzia sehemu ya pili ambayo ni amaniyatu talihat, matamanio ya watu waovu waliotangulia. Kama ambavyo ni desturi na kawaida kwamba kila anayeingia kaburini lazima akutane na malaika wawili ambao ni Munkar na Nakir, ili aweze kuulizwa namna maisha yake yalivyokuwa katika ulimwengu. Na tuliweza kueleza hali hii kwa mtu mwema anapokutana na malaika hawa, akiulizwa man rabbuka, man nabiyuka, ma qiblatuka, ma imamuka, mpaka mwisho, yeye atajibu majibu ambayo yatakuwa ni sahihi kabisa, majibu ambayo hayana makosa. Ndiyo pale anasadikishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akiambiwa wale malaika, sadaka abdi, mja wangu amesema kweli. Sasa hali hii itamfika kwa yule muovu anapowekwa kaburini na watu kutawanyika, malaika hawa wanakuja Munkar na Nakir, masala ni yale yale, man rabbuka, man nabiyuka, ma dinuka, ma qiblatuka, ma ikhwanuka, masala ni haya haya, lakini majibu yatakuwa tofauti kwa mtu mwovu, hayatakuwa majibu ya sahihi. Ataulizwa masala haya, atakosa jawabu la kusema, hata akiwa sasa anajua kwamba mtume ni Muhammad, Mwenyezi Mungu yupo nini, lakini siku hiyo kwa sababu ya maisha yake alivyoishi katika ulimwengu hayakuwa maisha ya kumridhisha Mwenyezi Mungu, basi atakosa jawabu la kuwajibu malaika hawa. Na anapokosa jawabu la kujibu, ndio pale inatoka sauti kama ile ile iliyotoka kwa mtu mwema. Sauti hii inasema, kadhaba abdi, mja wangu amesema uongo, kwa sababu hakujibu masala vile inavyotakikana, majibu yake hayakuwa sahihi. Sauti inasema kadhaba abdi, mja wangu amesema uongo kuhusiana na masala muliomuuliza. Sasa nini kinachofuata? Sauti hii inatoa maelekezo, na maelekezo yenyewe, kwanza sauti itasema fafrishu lahu minan nar, mtandikieni matandiko ya motoni. Yule mwema alitandikiwa matandiko ya peponi, na huyu kwa sababu ni muovu, amri inakuja kwamba atandikiwe matandiko ya motoni. Kisha walbasuhu minan nar, mvalisheni mavazi ya motoni. Yule mwema kule alivalishwa mavazi ya peponi, lakini huyu kwa kuwa ni muovu, amri inakuja kwamba avalishwe mavazi ya motoni. Kisha waftahu lahu baban ila nari, mfungulieni mlango utakaomuelekeza moja kwa moja mpaka motoni.
Kisimamishe kiyama kabisa, wacha hali ibakie hii hii. Kwa nini? Kwa sababu anaona kule atakapokwenda kuishi baada ya pale ni kubaya zaidi, afadhali yale maisha anayoishi pale kaburini. Adhabu zilizoko kaburini anazikuta ni nafuu, zina afadhali kuliko zile adhabu ambazo ziko mbele yake, kila akitupa macho hivi anaziona. Sasa hutaki kiama kisimame, ulimwenguni bado kuna watu wengine wataka waende wapi? Waishi milele, wasife? Kuna watu wako makaburini lakini wanaishi vizuri, wanatamani kwenda peponi, waende wakaishi, waone makao yao. Wewe unasema kwamba kiama kisisimame, wataka waende wapi na wao? Kwa hivyo hii ni dua ambayo haitosaidia kitu, ni dua ambayo haitojibiwa wala haitosikizwa. Kisha baada ya hali hiyo, kiama kitasimama, na yanayofuata ni yale ambayo yatatokea baada ya maisha ya kaburini. Siku ya kufufuliwa, watu watafufuliwa, wanadamu, majini, wanyama, wadudu, viumbe vyote vitafufuliwa. Baada ya hapo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafuatwa na wanyama pamoja na wadudu kupokea mashtaka yake ama mashtaka yao. Wadudu, wanyama watapeleka mashtaka yao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rabbi, huyu alimfanya kadhaa, ya Rabbi, huyu alimfanya kadhaa, ya Rabbi, huyu alimfanya kadhaa. Mwenyezi Mungu asikilize mashtaka ya wanyama wote na wadudu wote, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aseme kunu turaba, kuweni mchanga. Na wadudu wote pamoja na wanyama wote wageuzwe wawe mchanga. Mambo yao yatakuwa yamewaishia hapo, washakuwa mchanga, mambo yao yamekwisha. Macho yatakuwa yanaelekezwa kwa wanadamu na majini. Hao ndio watakaokuwa na masala mazito ya kujibu. Sasa yule muovu atakapoona hukumu iliyotolewa ya wanyama, wameambiwa kunu turaba, kuweni mchanga, na wamekuwa mchanga, yao yamewaishia. Na yeye mwanadamu muovu atatamani na yeye ageuzwe awe mchanga, ili na yeye lau hilo litatimia, yake yawe yamemuishia, kama vile ambavyo wadudu na wanyama yao yamewaishia. Kwa sababu mwanadamu ataona yale aliyoyatanguliza yote. Mwenyezi Mungu atuambia, alimat nafsun ma ahdharat, nafsi itajua yale yote ambayo imeyatanguliza. Sasa kwa sababu anaona hali si hali, kila akiangalia huku ni mabaya, akiangalia huku ni mabaya, ndio hapo sasa atakapotamani na yeye awe mchanga, kama anavyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yauma yandhuru almar'u ma qaddamat yadah, wakati mwanadamu atakapoangalia matendo yake aliyoyatanguliza, aliyoyafanya alipokuwa ulimwenguni. Wayaqulu alkafir, kwa yule atakayekuwa matendo yake si mazuri, ni maovu, atasema ya laitani kuntu turaba, natamani na mimi lau ningekuwa mchanga. Anatamani mwanadamu ageuzwe awe mchanga ili yake yawe yamemwishia, kwa sababu kila anapoangalia haoni kwamba yeye atasalimika, bali anaona maovu matupu ambayo yako mbele yake yanamsubiri. Hili ni tamanio la pili atakalotamani mtu mwovu baada ya kuondoka katika ulimwengu. Aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, yaumaidhin yawaddu alladhina kafaru wa asaw rasula, siku hiyo watatamani wale makafiri waliokanusha na kupinga maamrisho ya Mwenyezi Mungu na wakamaasi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lau tusawa bihimul ardh, Tu na matamanio ambayo hayawezi kufaulu. Hawatogeuzwa kuwa mchanga, bali watabakia kuwa wanadamu vile vile, ili wafesi ile adhabu ambayo iliyo mbele yao kwa makosa yao walioyafanya wao wenyewe walipokuwa ulimwenguni. Katika matamanio ya watu wa motoni ama ya watu waovu, Mtume sallallahu alaihi wa sallam anatuambia katika hadithi ambayo ameipokea alimamu Muslim na akaisimulia Ibn Mas'ud radhiallahu anhu, asema yuta bi jahannam yaumaidhin, siku hiyo moto wa jahannam utaletwa, laha sabuna alfa zimami, ukiwa umefungwa kamba 70,000. Ule moto wa jahannam utaletwa ukiwa umefungwa na kamba ama kwa kamba 70,000. Maa kulli zimami, asema Mtume, na katika kila kamba 70,000 malaki, kila kamba itakuwa ina malaika 70,000. Moto wenyewe umefungwa kwa kamba 70,000 na kila kamba imeshikiliwa na malaika 70,000, yajuruna, wanauvuta ule moto. Sasa wakati malaika hawa wanafanya kazi hii ya kuuvuta ule moto, mwanadamu atakuwa yuko pale, yeye anaona. Na siku hiyo ukiuona moto, fahamu wewe ni mtu wa motoni tu, na utakapoona pepo, basi fahamu wewe ni mtu wa peponi. Kile utakachokiona basi ndicho kinachokusubiri mbele yako. Sasa kwa yule muovu atakapoona moto, kama Mwenyezi Mungu alivyotuambia, wajia yaumaidhin bi jahannam, na utaletwa moto wa jahannam siku hiyo. Yaumaidhin yatadhakkaru linsanu, siku hiyo mwanadamu atakumbuka kila alilolifanya, kila alilolifanya. Mwenyezi Mungu anasema wa anna lahu dhikra, ni ukumbusho wa aina gani huu atakaokuwa nao mwanadamu wa kukumbuka tangu alipokuwa bale kitendo alichokifanya mpaka kitendo chake cha mwisho kuingia kaburini. Hakuna hata jambo moja ambalo atalisahau. Leo mimi na wewe tukaulizwa jana ulifanya nini, utafikiria sana na hutokamilisha yale uliyoyafanya jana. Lakini siku hiyo ikifika, kila mwanadamu atayakumbuka tangu alipokuwa bale, kitendo cha mwanzo alichokifanya alipokuwa bale. Atakumbuka, nilipokuwa bale nilikuwa na miaka fulani, nilifanya kitu fulani, mahala fulani, saa fulani. Baada ya hapo nikafuatisha hiki, nikafuatisha hiki, mpaka kitendo chake cha mwisho kuingia kaburini. Hakuna kitendo ambacho atakisahau. Yaumaidhin yatadhakkaru linsanu ma saa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia baada ya mwanadamu kuwa sasa ameona moto uko mbele yake na akakumbuka yale yote aliyoyafanya, kuna tamanio moja ambalo atalitamani. Kutamani kwake atasema, ya laitani kaddamtu li hayati, natamani lau ningetanguliza mema katika uhai wangu, ningefanya mema nilipokuwa ulimwenguni, natamani lau ningeliyafanya mema nilipokuwa ulimwenguni. Kwa sababu akiangalia mbele ni moto, akiangalia huku ni adhabu kadha wa kadha. Sasa anajua wazi mimi ninapokwenda ni pabaya, ndio anatamani laitani kaddamtu lihayati, natamani lau ningelitanguliza mazuri mema nilipokuwa katika uhai wa dunia. Hili nalo ni tamanio lake, lakini pia ni kazi bure, halitomsaidia kitu. La tatu ni kwamba mja mwovu atapawa kitabu chake kwa mkono wake wa kushoto. Anakabidhiwa kitabu kwa mkono wa kushoto. Atakapopawa kitabu chake kwa mkono wa kushoto na kukipitia kama ambavyo ni amri, siku hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwambia kila mja baada ya kupawa kitabu chake, ikra kitaba, Soma mwenyewe kitabu chako, usitake mtu akusomee, jisomee mwenyewe kitabu chako. Atachukua kitabu chake asome yaliyomo ndani, na kila alilolifanya mbele inafuata adhabu. Kama ni la kheri, anaona mbele yake kuna thawabu zake atakazozipata kwa lile jema alilofanya, na kama ni ovu, kila akiangalia lilifanya ovu fulani, mbele yake kuna adhabu ya lile dhambi, ya lile ovu ambalo amelifanya. Sasa kila anapopitia, kama ni maovu matupu, kila jambo akilipitia anaona mbele kuna adhabu, akienda jambo la pili mbele kuna adhabu, la tatu mbele kuna adhabu. Hapo sasa mwanadamu atatamani lau kama hakupawa kitabu chake, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotuambia, wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabia, ama yule atakayepawa kitabu chake kwa mkono wa kushoto atatamani lau asingepawa kitabu chake. Wala adri ma hisabia, asema mwenyewe, wala nisingetaka kujua nini kilichoko ndani ya hiki kitabu ili kuweza kufahamu makosa yangu. Halaka ya laitaha kanat alqadhiya, asema natamani lau mauti yangelikuwa yamemaliza mambo yangu yote, nikifa nikisha kufufuliwa kila kitu kimeisha. Kama vile wale wengine wanavyodai kwamba mtu akishakufa amekufa, hakuna lolote linalofuata. Urongo mtupu. Kuna watu wana madai hayo, na mpaka sasa wako watu namna hiyo. Sasa watakwenda kutamani lau mauti yangelikuwa yamemaliza kila kitu. Ndio yule shairi akisema, law anna idha mitna turikna lakana almauta rahata kulli hayy, lau tungelikuwa tukifa basi mauti yanamaliza kila kitu, hakuna chochote kinachofuata baada ya kufa. Ingelikuwa haya mauti yana raha kwa kila mtu, yangelikuwa na raha mauti kwa kila mtu. Ndio utakuta mtu mwingine pengine kwa matatizo tu madogo anakwambia afadhali nife nikapumzike. Hivi wajua kule unakokwenda, utakapokwenda uko namna gani kwa kusema kwamba mimi afadhali nife nikapumzike? Sasa ndio shairi anasema lau ingelikuwa mauti yanamaliza kila kitu, ingelikuwa ni raha mauti kwa kila mtu. Lakina idha mitna bu'ithna fanusalu ba'daha an kulli shay, lakini tukifa tutakwenda kufufuliwa na tutaulizwa kwa kila kitendo tulichokifanya. Sasa hapo ndipo kuna mazito, hapo ndipo kuna makubwa, kwenda kulipwa kwa kila kitendo ambacho umekifanya. Ni cha kheri ulipwe wema wako, ni kiovu ulipwe madhambi yako. Sasa kwa sababu amepewa kitabu chake akikipitia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kila akiangalia ni adhabu, ni kitendo kiovu mbele ya adhabu, kitendo kiovu mbele ya adhabu. Sema afadhali kama sikupawa hiki kitabu changu, laitani lamuta kitabu, afadhali kama sikupawa kitabu chake. Katika matamanio ama tamanio la nne, mtu mwovu atakwenda kujuta kwa kuiacha njia aliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, akafuata matamanio ya nafsi yake, kwa sababu ataona kwamba yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, lau angeliyafuata yangelimsaidia pakubwa sana, yangelimuokoa. Lakini kwa sababu aliyapinga akafuata anayoyataka yeye mwenyewe, sasa ametokomea mahala pabaya, ameangamia. Sasa atatamani ajute, afadhali ningeliifuata njia aliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Mwenyezi Mungu anatuambia yauma wa yauma ya'adhu dhalimu ala yadayhi, siku ambayo yule kafiri muovu atauma vidole vyake vya mkono akisema laitani laitani takhadtu ma'a rasuli sabila, natamani lau ningelifuata njia aliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Ya wailata, ole wangu, laitani lam attakhidh fulanan khalila, natamani lau nisingemfuata fulani nikamfanya rafiki yangu. Alimfuata Vibaya, anampeleka kwenye sehemu chafu, sehemu mbaya, akawa ni mwenye kutenda madhambi. Sasa siku hiyo anajuta, afadhali lau nisingemfuata kama rafiki yangu, nikatafuta rafiki mwingine ambaye ni mwema, akaweza kuniongoza katika mambo mema. Aya hii ilishuka kwa sababu ya bwana mmoja akiitwa Uqba ibn Abi Mu'ayt. Huyu aliingia katika Uislamu, alisilimu. Baada ya kusilimu alikuwa na rafiki yake ambaye ni Ubaya bin Khalaf, wengine wanasema ni Umayya bin Khalaf. Umayya na Ubaya ni ndugu moja. Sasa kuna riwaya inasema kwamba rafiki yake alikuwa ni Umayya na kuna riwaya inasema rafiki yake alikuwa ni Ubaya, lakini awe atakayekuwa, akamwambia, umeingia katika dini ya Muhammad? Akamwambia naam. Akamwambia, uso wangu na uso wako ni haramu kuanzia leo kuonana ikiwa utabakia katika dini ya Muhammad. Yule bwana kwa mapenzi aliyokuwa nayo kwa rafiki yake akaamua kutoka katika Uislamu, akauacha Uislamu. Sasa aya hii ikashuka, ama aya hizi zikashuka kwa ajili yake yeye. Siku hiyo atakwenda kusema, natamani lau ningelimfuata mtume nikamwacha rafiki yangu Ubaya ama Umayya, lakini amenipoteza. Lakad adallani ba'da dhikri idh jaani, ameniangamiza na kunipoteza baada ya utajo wa Mwenyezi Mungu ama baada ya dhikri kunifikia, lakini mimi nikamfuata yeye akaniangamiza. Lakini pia baadhi ya mufassirin, baadhi ya waliotafsiri aya hizi wanasema kwamba bal hiya ammatun likulli dhalim, hii haikuja kwamba ni mahsus kwa Uqba na rafiki yake Umayya, bali imekuja kwa kila ambaye atakwenda kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haya yatakuwa ni majuto yake. Kwa hivyo yeyote atakayekwenda kinyume na maamrisho aliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallama, haya yatakuwa ndiyo majuto yake, sio kwamba imekuja mahsus kwa Uqba peke yake, la, kwa kila ambaye atakwenda kinyume na aliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallama, haya yatakuwa ndiyo majuto yake. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia katika aya nyingine akasema, yauma tuqallabu wujuhuhum fin nar, siku ambayo watageuzwa geuzwa kwenye na nyuso zao ndani ya moto wa Jahannam. Yakuluna, watasema ya laitana ata'ana Allah wa ata'ana rasula, twatamani lau tungelimtii Mwenyezi Mungu na tukamtii mtume. Ni matamanio tuliyokuwa nayo, twatamani lau tungelimtii mtume na tungelimtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na watasema kumwambia Mwenyezi Mungu, Rabbana inna ata'na sadatana wa kubaraana, e Mola wetu, sisi tuliweza kuwasikiliza na kuwatii viongozi wetu na wakubwa wetu, faadhalluna sabila, wakatupoteza njia ya sawa. Sisi tulikuwa tuko chini yao tuwasikiliza wao, badala watuongoze njia ya sawa, wao wakatupoteza. Rabbana, e Mola wetu, atihim dhifaini min aladhab. Maombi wanaomba, e Mwenyezi Mungu, kwa sababu wao ndio chanzo cha upotevu wetu sisi, basi wape adhabu mara mbili ya ile adhabu ambayo tunapata sisi. Wataomba, yani watataka kujisafisha waonekane kwamba wao hawana makosa, bali wamefanya kupotezwa. Kwa hivyo yeye Mwenyezi Mungu, hawa ndio waliotupoteza hawa, wakatuelekeza pabaya. Kwa hivyo wape adhabu mara mbili ya hii adhabu ambayo tutaipata sisi. Kisha wal'anhum la'nan kabira, kisha wape laana kubwa sana kwa sababu wametupoteza. Hayo ni baadhi ya madai ambayo watakuwa nayo watu wa motoni. Katika madai mengine, yule mtu mwovu atakapoona jamaa zake, ndugu zake waliojipinda wakayafanya ya kheri, wakawa wamepata maisha mazuri, wamejaliwa kwenda peponi, wanawaona wale wanaenda peponi na walikuwa pamoja nao, walikuwa wakiishi pamoja nao, watatamani lau na wao wangelifanya Wala in asabakum fadlun min Allah, lau mtajaliwa kupata mema, fadhila kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yaqulanna alladhina kafaru, la yaqulanna, watasema ka'an lam takun bainakum wa bainahu mawadda. Yale maneno watakayoyasema ni maneno ya ajabu, yani kama ambaye hawakuwa pamoja, kama ambaye kulikuwa na uadui baina yao, bali ni watu walikuwa wakikaa pamoja, wakizungumza pamoja, twendeni tukasali. Kaswali wewe bwana, uende peponi. Tena namwambia wazi, swali wewe nende peponi. Ama mara nyingine anamfanyia kejeli. Yaani watakwenda kujuta, wazungumze maneno yani kama ambaye hawakuishi pamoja, na filhali walikuwa wakiishi pamoja, wakiambiwa twendeni msikitini, tuswalini, tufungeni, wao wakipuuza. Sasa watakuja na matamanio yao wakisema, ya laitani kuntu ma'ahum faafuza fawzan adhima, natamani lau na mimi ningelikuwa pamoja nao. Wale wanawaona wale washapata malipo yao, wanaelekea peponi, wao wanaelekezwa motoni, wanasema natamani lau tungelikuwa pamoja na wao. Sasa unatamani kama ningelikuwa pamoja na wao wakati uliishi nao miaka chungu nzima ulipokuwa ulimwenguni. Sasa haya nayo pia itakuwa ni majuto kwa watu wa motoni. Ni mengi matamanio ya watu wa motoni, lakini kwa sababu ya wakati tumalizie na maombi manne watakayoomba watu wa motoni. Wana maombi manne ambao wataomba watu wa motoni. Ombi la mwanzo watalielekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watamuomba Mwenyezi Mungu awatoe motoni, awarudishe ulimwenguni, wapate kubadilisha, wapate kubadilika, wafanye mema, ili wakirudi tena kwa Mwenyezi Mungu wawe wamebadilika, wawe ni watu wema, waweze kuingia peponi badala ya kuingia wapi? Motoni. Tayari wako ndani ya moto, lakini wataomba kwa Mwenyezi Mungu watolewe motoni, warudishwe ulimwenguni, ili wakabadilishe, wakatengeneze yale makosa yao, wasuluhishe, ili wakirudi tena wawe wamebadilika, wawe ni wema, wasiende motoni, wapelekwe na wao peponi. Watamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun, e Mola wetu, tutoe hii adhabu tumeipata tayari yatosha, tutoe peponi utupeleke duniani tukabadilishe mienendo yetu, tumepata funzo, ili tukirudi tena hapa tutakuwa sisi ni watu wengine, tutakuwa sisi ni wema, hatutakuwa tena katika watu waovu. Maombi haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atayajibu akiwaambia, ihsau fiha wala tukallimuni, bakieni humo humo ndani ya moto wala msizungumze chochote, kaeni hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu anakataa maombi yao na kuambia bakini hivyo hivyo hapo hapo mlipo. Watakaa baada ya muda wakikata tamaa sasa kwamba hapa sisi hatuwezi kutoka tena, na adhabu yetu ndiyo hii hii, haiwezi kubadilika. Watakuja na ombi la pili. Ombi la pili watalielekeza kwa Malik Khazinun Nar, huyu Malik ambaye yeye ni msimamizi wa moto wa Jahannam. Watampeleka maombi yao kwake yeye. Maombi yao yatasema hivi, watakwenda kumwambia ya Malik liyaqdi alaina rabbuk, ewe Malik, twakuomba utushufaie kwa Mola wako ili kama ni kufa tufe tupate kupumzika. Twakuomba ukatuombee ama ukatushufaie kwa Mola wako akubali maombi yetu tufe. Tukishakufa na yetu nayo yatakuwa yamefanya nini? Yamekwisha. Kama ni adhabu hatutaisikia tena. Sasa wataomba kufa wakiwa ndani ya moto. Ombi hili wanamuomba Malik khazinu nar, Malik atakavyowajibu atawaambia, innakum makithun, nyinyi hamtoki, nyinyi ni watu wa hapa hapa, na hapa ndio kwenye maisha yenu, hapa ndiyo maisha yenu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, milele nyinyi mtakuwa hapa hapa, hapatoki mtu. Watakata tamaa kwa ombi lao hili kwa Malik, watakaa waende tena na ombi la tatu. Ombi la tatu watalielekeza kwa wale malaika ambao wanachunga ule moto, kwa sababu Malik ndiye msimamizi, lakini ana wasaidizi wake ambao yuko pamoja nao. Sasa baada ya kuona kwamba Malik amekataa, Mwenyezi Mungu amekataa, kisha Malik amekataa, wataona sasa, wacha tuwafuate wale malaika ambao ni wasaidizi, wasimamizi ndani ya moto wa Jahannam, ndio watakaowafuata na ombi lao la tatu. Ombi hili watasema, ud'u rabbakum yukhaffifu anna yawman min al'adhab, ewe Mola wetu, enyi malaika, tuombeeni kwa Mola wenu atukhafifishie japo siku moja, tuwe tutapumzika, tusiadhibiwe. Twaomba japo siku moja tusiadhibiwe, tufahamu kwamba siku fulani ni siku ya mapumziko, twapumzika, hakuna adhabu. Alafu hizo siku nyingine sawa, endeleeni na adhabu. Wanaomba siku moja iwe ni siku ya mapumziko, wawe wako free, hawaadhibiwi. Nini jawabu watakalojibiwa? Malaika watawaambia, awalam taku taatikum rusulukum bil bayinat, mlipokuwa ulimwenguni hamukujiliwa na mitume wakawahofisha na kuwatahadharisha kuhusiana na hii siku ya leo? Hakukuwa na mashehe na waalimu wa kuwahofisha kutokamana na hii siku ya leo? Watasema bala, ni kweli mitume ilikuja ikatuhofisha, mashehe walikuwako wakatuhofisha. Malaika atawaambia, fad'u, kama mlijiliwa na mitume, mashehe walikuwako, leo mwaja kutaka kuzuiliwa msamaha, fad'u, jiombeni wenyewe, ombeni dua yenu mnayotaka nyinyi wenyewe, lakini kama ni sisi, la, hapana, hatuwezi kuombea, jiombeeni wenyewe. Wataomba, lakini Mwenyezi Mungu atuambia, wama duau kafirina illa fi dhalal, dua ya makafiri kama hawa haitopaa popote wala haitosikizwa, bali itakuwa ni dua ambayo siyo yenye kujibiwa, si dua ambayo itajibiwa, bali ni dua ambayo itatupiliwa mbali. Kisha baada ya muda watakwenda tena, watarudi tena na ombi la mwisho la nne. Ombi hili watalielekeza kwa ndugu zao, jamaa zao walioishi nao ulimwenguni, wenzao wakafanya mema wakaingia peponi, wao wakakataa kufanya mema wakaingia katika moto. Watapeleka maombi yao kwa ndugu zao, watawaambia kama Mwenyezi Mungu anatuambia, wanada ashabu nari ashabul janna, ashabal janna, watu wa motoni watawalingania watu wa peponi kwa maombi ama kwa ombi, watawaendea wakiwa na ombi moja tu. Ombi lao wanasema, an afidhu alaina min almali au mimma razaqakumullah, tupatieni na sisi japo tama la maji, ama mtupatie katika chakula alichowaruzuku Mola wenu. Wanaomba usaidizi japo tama la maji, angalau anajua wazi kwamba mimi hili tama nikishakupata tama moja at least nitapata nafuu, ama apate japo tonge moja la chakula katika chakula cha peponi. Nini watapata jawabu? Jawabu gao litakuwa jawabu watajibiwa jawabu gani na watu wa peponi? Watu wa peponi watuambia, inna Allaha haramahuma ala alkafirin, chakula hiki tunachokula, vinywaji hivi tunavyokunywa ni haramu vyakula hivi kwa watu wa motoni.
Hivi ni vyakula vya watu wa peponi. Watu wa motoni ni haramu kula vyakula hivi. Inna Allaha haramahuma ala alkafirin, hakika Mwenyezi Mungu ameviharamisha vyakula hivi kwa watu wa motoni. Ni kina nani watu wa motoni? Anatuambia alladhina takhadhu dinahum lahawan wa la'iba, wale ambao waliichukulia dini yao ni upuzi, ni mchezo tu, hawakuithamini. Wana dini, lau wangeliithamini dini hiyo ingeliwapeleka kwenye maisha mazuri ndani ya pepo, lakini hawakuithamini, waliichukulia kama kitu cha mchezo tu, ni kitu tu cha mchezo mchezo, kitu kisichokuwa na thamani. Kwa hivyo wao hawakuithamini dini yao, waliipuuza. Wagharatuhum alhayatu dunya, na wakachukulia maisha ya dunia kwamba ndiyo yenye thamani, wakaibeba dunia kwa mikono yao miwili, wakaidharau na kuipuuza akhera. Falyawma nansahum kama nasu liqaa yaumihim hadha, leo tutawasahau, hatutowajali hata kama tuliishi pamoja na ninyi, hatutowajali kama mlivyoisahau na kuipuuza siku hii, na sisi leo tunawapuuza. Haya ndiyo maombi manne atakayokuwa nayo mtu wa peponi, mtu wa motoni. Anajaribu kila hali, kila njia, aone kama anaweza kupata usaidizi mahala, lakini hatopata. Na Mtume atuambia siku moja, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita kwenye kaburi, akauliza masahaba, hii kaburi ni la nani? Akaambiwa kaburi hili la mtu fulani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, basi huyu ndugu yenu yuko hapa ndani, rakaa mbili kwake yeye ni bora kuliko dunia yenu yote hii na vilivyomo ndani. Mahala aliko anaiona thamani ya rakaa mbili kwamba ni kubwa zaidi kuliko dunia yenu na vilivyomo ndani ya dunia, havina thamani kwake. Kwa sababu gani? Anajua ile rakaa mbili atakayosali itampunguzia adhabu anayoipata. Atatamani kuleta tasbih subhanallah ama alhamdulillah, akijua kwamba nikipata nafasi ya kutamka subhanallah ama nikipata nafasi ya kutamka alhamdulillah, basi hiyo alhamdulillah ama hiyo subhanallah itaniokoa na adhabu ninayoipata, lakini hatoipata adhabu, adhabu itampata na nafasi ya kuleta ile istighfari moja tu, japo astaghfirullah ama japo alete subhanallah ama japo alete tahlili la ilaha illallah, ataitamani nafasi hiyo, kwa sababu anajua nikiipata hiyo, nikiitamka mimi basi nitapata nafuu mahala fulani. Lakini hakuna nafasi kama hiyo, muda wake ushapita, ushapita, haiwezi tena kurudi. Sasa nini cha kufanya? Nini cha kufanya? Sisi tulio hai tunayo nafasi nzuri sana, tunayo nafasi nzuri ya kuweza kujiokoa na hali hii na matamanio haya ya watu wa motoni. Tunayo nafasi nzuri sana, ikiwa tutaitumia vizuri, basi itatuokoa ama tutaokoka na haya mateso yote tuliyoyaeleza, kwa kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutaka toba, kuomba istighfar na kuyafanya yale ambayo yatamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndiyo njia pekee yake, hakuna njia nyingine. Na kuwasaidia ndugu zetu waliotangulia, twaweza kuwasaidia kwa kuombea dua, kwa kuwatakia istighfar, kwa kuwatolea sadaka. Haya ni mambo ambayo ukiyafanya kwa nia ya kumpelekea thawabu zake yule mayit, basi moja kwa moja thawabu zake zitamfikia na hali yake itabadilika, itaimarika. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, yuko mtu atapelekwa ama atakufa Siku sababu kama tulivyosema, mtu akishakufa huwa anaona mahala pake atakapokwenda. Amekufa akaona mahala atakapokwenda, akajua hali yake, lakini akifufuliwa akuta hali ni tofauti, sio ile aliyoiona alipotoka katika ulimwengu. Amuulize Mwenyezi Mungu, anna li hadha ya Rabbi, haya yanatoka wapi? Mbona sikuyaona mlipokuja huku na yaona sasa? Mwenyezi Mungu amwambie ama aambiwe na malaika, bistighfari waladika lak, haya yote unayaona sasa ni kwa sababu ya istighfar aliyokuombea mtoto wako. Ile istighfar aliyokuombea mtoto wako ndiyo iliyokusaidia leo hii, imekuweka mahala hapa. Tuangalie watoto wetu, kweli ni watoto wanaweza kukuombea istighfar? Ikiwa wewe mwenyewe mzazi wako aliondoka hujamtakia istighfari mpaka wote unafukuzwa na majoka. Tena upate kuuliza, mimi kila nikilala ninaota kufukuzwa na majoka. Mtu akwambia, kwani si lini mara ya mwisho kumfanyia hikma babako ama mamako? Ah, ni muda mrefu, ni muda mrefu, basi mfanyie. Hapo ndipo utafanya. Sasa wewe mwenyewe kumtakia istighfari mzazi wako hufanyi, je, mtoto wako atakuja kukufanyia mpaka hali yako iweze kukubadilikia? Kwa hivyo njia ni moja tu. Sisi kwa siku ambazo tuko nazo hatujui tuondoka lini katika ulimwengu, tuweza siku yoyote. Sasa tubadilike, ili tuweze kubadilisha hali hii yote, ni sisi tubadilike, turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo machache tumuombe Mwenyezi Mungu.